Karibu sana kwenye officialkhudhey Pi Updates. Kama kawaida, naomba usisahau kusubscribe, kulike video hii, kuacha comment yako na kuwasha kengele ya notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote muhimu kuhusu mustakabali wa Pi Network. Habari kuu ya leo, breaking news. Pi Network imefanikiwa kupata nafasi ya heshima ya kuwa gold sponsor katika kongamano kubwa la kimataifa la crypto lijulikanalo kama TOKEN2049 litakalofanyika mjini Singapore tarehe 1 na 2 Oktoba mwaka huu wa 2025. Na sio tu udhamini, bali pia mwanzilishi mwenza wa Pi Network Dr. Chengdiao Fan amethibitishwa rasmi kuwa mmoja wa wazungumzaji wakuu katika hafla hiyo. TOKEN2049 ni nini? Sasa labda tuanze kwa kueleza TOKEN2049 ni nini hasa. TOKEN2049 ni kongamano kubwa kabisa la kimataifa linaloandaliwa kila mwaka na limejipatia jina kama mkutano wa hadhi ya juu zaidi kwenye dunia ya crypto na Web3. Kila mwaka hukutanisha zaidi ya washiriki 25,000 kutoka duniani kote, zaidi ya kampuni 7,000 za Web3 na fintech, waonyeshaji zaidi ya 500 wa teknolojia na waongeaji zaidi ya 300, wengi wao wakiwa ni viongozi wakuu na waanzilishi wa miradi mikubwa ya blockchain. Kwa lugha nyepesi, huu ndio mkutano unaoweka mwelekeo wa dunia nzima kuhusu mustakabali wa Web3, blockchain, fedha za kidijitali, DeFi, AI, metaverse, tokenization na mambo yote makubwa yanayohusu teknolojia ya kidijitali. Malengo ya mkutano huu. Kwa mujibu wa waandaaji, TOKEN2049 una malengo makuu manne. Moja, kuweka dira ya mustakabali wa Web3 duniani, kushirikiana mawazo kuhusu blockchain na matumizi yake mapya. Mbili, kukuza ushirikiano wa kimkakati. Miradi na kampuni hukutana na kufanya makubaliano muhimu ya kibiashara na kifedha. Tatu, kutoa elimu na kuimarisha uaminifu wa sekta, kuonyesha miradi halisi, sio ndoto au ponzi, mbele ya taasisi na wawekezaji. Nne, kuwapa nafasi watumiaji na jamii kusikia moja kwa moja kutoka kwa waanzilishi wa miradi mikubwa kama Ethereum, Binance, Polygon na sasa pia Pi Network. Kwa hivyo, huu sio mkutano wa maonyesho tu, bali ni uwanja wa kuthibitisha ubora na uhalali wa miradi mikubwa. Nafasi ya Pi Network kama gold sponsor. Sasa turudi upande wa Pi Network. Kwa kuchukua nafasi ya gold sponsor, Pi Network imeweka wazi kabisa kuwa iko tayari kuchukua nafasi kubwa katika jukwaa la dunia. Hii ni hatua ya kimkakati kwa sababu ni uthibitisho wa uaminifu wa kimataifa. Pi sasa sio tu mradi unaojulikana na Pioneers, bali ni mradi unaohusiana rasmi na hafla kubwa zinazojumuisha viongozi wa blockchain duniani. Ni njia ya kuvutia ushirikiano mpya. TOKEN2049 inafungua milango ya makubaliano na kampuni kubwa za kifedha, wabunifu wa teknolojia na hata taasisi za serikali. Ni nafasi ya kueleza maono ya Pi kwa dunia, kwamba Web3 inapaswa kuwa jumuishi, rahisi kufikiwa na kwa manufaa ya watu wote, si wachache walioko kwenye mataifa yenye teknolojia kubwa pekee. Kwa lugha nyepesi, kuwa gold sponsor ni kama kusema Pi Network ipo na ipo kwa kiwango cha dunia. Sasa inataka dunia yote ijue na ichukue hatua ya kushirikiana nayo. Hotuba ya Dr. Chengdiao Fan. Na sasa sehemu inayosubiriwa zaidi, hotuba ya mwanzilishi mwenza Dr. Chengdiao Fan. Kwa mara ya kwanza, Dr. Fan atachukua jukwaa la kimataifa kwenye hafla yenye heshima kubwa na kuzungumza moja kwa moja kuhusu maono ya Pi Network. Hotuba yake inatarajiwa kugusia mambo yafuatayo. Moja, maono ya Pi Network, kujenga mfumo wa kidigitali wa kifedha unaoweza kufikiwa na kila mtu duniani kupitia simu ya mkononi. Mbili, Web3 inayojumuisha wote, tofauti na blockchain nyingi ambazo zimekuwa zikipendelea wachache wenye uwezo wa kifedha. Pi inalenga mabilioni ya watu wasiokuwa na akaunti za benki. Tatu, maendeleo ya kiteknolojia ikiwemo software ya Linux Node, maboresho ya protocol kwa ajili ya scalability na usalama, na ushirikiano na OnRamp Money ambao unarahisisha upatikanaji wa Pi katika nchi zaidi ya 60. Nne, hatua za Open Network, kueleza dunia kuhusu hatua zinazofuata baada ya kufunguliwa rasmi kwa Open Mainnet. Tano, uhalali wa mradi, kuthibitisha kwa wawekezaji, taasisi na wadau wa blockchain kuwa Pi sio mradi wa majaribio tena, bali ni mradi halisi wenye jamii kubwa na nguvu ya kijamii. Kwa hivyo hotuba hii haitakuwa tu kwa Pioneers, bali kwa dunia nzima, ikiwaonyesha sababu kwa nini Pi Network ni mradi wa kipekee na wa thamani ya kipekee. Umuhimu kwa jamii ya Pioneers. Kwa Pioneers walioko duniani kote, hii habari inabeba maana kubwa sana. Kwa wale waliokuwa wakivumilia miaka ya testnet na maendeleo taratibu, sasa ni wakati wa kuona uthibitisho wa hadhi ya kimataifa.
Kwa wale waliokuwa na mashaka, sasa ni ishara Pi imefika hatua ya kushirikiana kwenye jukwaa moja na miradi mikubwa ya blockchain. Kwa wale wanaotaka kushiriki kwenye uchumi mpya, TOKEN2049 ni mwaliko wa kuchukua hatua, maana sasa dunia nzima inasikiliza maono ya Pi. Kwa ufupi, hii ni hatua ya ushindi, hatua ya kujivunia, na pia hatua ya kuonyesha kuwa uvumilivu wa Pioneers haukuwa bure. Muhtasari. Kwa kumalizia, TOKEN49 Singapore mwaka 2025 ni tukio kubwa la kimataifa ambalo litakuwa na mchango mkubwa katika kuelekeza mustakabali wa Web3 na crypto. Na kwa mara ya kwanza, Pi Network iko pale pale katikati ya majukwaa haya makubwa kama Gold Sponsor na kupitia hotuba ya mwanzilishi wake, Dr. Chengdiao Fan. Kwa hivyo, dunia inasubiri kusikia. Je, Pi Network itaonyesha nini kipya? Itashirikiana vipi na miradi mingine mikubwa? Na zaidi, itathibitisha vipi hadhi yake kama mradi wa kijamii wenye nguvu kubwa ya kiuchumi? Haya yote tutayashuhudia Singapore, Oktoba tarehe 1 na 2 mwaka huu. Kwa sasa hiyo ndiyo taarifa yetu maalum ya leo. Kama kawaida, usisahau kusubscribe kwenye officialkhudhey Pi Updates, kulike video hii, kuacha maoni yako na kuwasha notification bell. Tuonane tena kwenye taarifa nyingine muhimu kuhusu mustakabali wa Pi Network.